Ikiwa kwenye bumps mtu anavunjika. Sasa tumemkamata hapa, ameleta hii taa ambayo ndio ya pikipiki.
Imeelezwa kuwa ndani ya kipindi cha sikukuu ya Eid madereva zaidi ya 150 wamekamatwa na viongozi wa bodaboda wakishirikiana na jeshi la polisi mkoani Arusha kwa kukiuka taratibu ikiwemo kuweka taa ndogo zenye mwanga mkali, plate namba bandia, exhaust maarufu kama trampa, kuondoa kere za nyuma pamoja na pikipiki mpya ambazo zenye chassis number. Hakimu Msemo, katibu wa bodaboda mkoani Arusha, amewaonya madereva hao ambao imeelezwa kuwa wamekuwa kero katika maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha, hasa upigaji wa kelele.
Naitwa Hakimu Msemo, ni katibu waendesha pikipiki mkoa wa Arusha. Cha kwanza kabisa, kuna malalamiko mengi, wananchi wanalalamika, lakini si wananchi tu, hata wachungaji, hata mashehe, lakini serikali inalalamika. Lakini nalalamikia hawa vijana ambao wanaweka pikipiki zinazopiga kelele exhaust. Lakini juzi tulichukia tamko la waziri wetu wa mambo ya ndani, alisema kabisa kwamba pikipiki au chombo cha moto hakitakiwi kipiga makelele, lakini sheria iko wazi, kupunguza au kuongeza kitu chochote kwenye chombo cha moto ni kosa kisheria. Sasa sisi tunaongoza hawa vijana wetu wa bodaboda, wamekuwa hawasikii. Tumesema bodaboda, ili uwe bodaboda lazima uhakikishe kwamba kwanza unaendesha pikipiki vizuri, una leseni, unavaa helmet, lakini pikipiki yako inakuwa na plate number, pikipiki yako inakuwa na exhaust iliyotoka na pikipiki, inakuwa na dashboard, lakini hawasikii. Sasa sisi tunachofanya, kwa sababu mji wa Arusha umekuwa ni kelele tu kila siku, vijana hawa wanaweka exhaust bila sababu yoyote ya kukera watu wengine. Sasa sisi kama viongozi tumeamua kusimama. Kwanza tunashirikiana na serikali kwamba serikali kila siku jeshi la polisi wanatuambia vijana wenu wanaharibu, vijana wenu wanaharibu. Kwa sisi tunachosema tunawaleta hapa, tukishawaleta hapa tunafungua hii exhaust, analeta exhaust nyingine nzuri, tunafungua hiyo taa, analeta taa nyingine nzuri, anaondoka akiwa ni mtu smart, ambayo si bodaboda, ambayo sasa anakuwa ni mtu anavunja sheria na hasikii. Hayo ndio malengo yetu. Pikipiki ambazo zimewekwa exhaust inapiga kelele, pikipiki ambazo hazina plate number, pikipiki ambazo hazina taa kubwa, ina hichi kitaa kidogo, pikipiki ambazo haina carrier. Sisi kama umoja tunadili na hayo mambo. Masuala mengine ya leseni, helmet, sijui bima na mambo mengine wanadili polisi, lakini sisi kama umoja ndio tunadili na hizo pikipiki ambazo zina changamoto kama hizo. Inaitwa exhaust. Lakini ili exhaust si exhaust ya pikipiki, hii sio exhaust, ni exhaust nusu wamechukua wakaikata. Lakini hii pia ni exhaust, lakini si exhaust ya pikipiki, ni exhaust wamechukua wakaikata na cheso ile. Lakini pia hii sio exhaust ya pikipiki inao, hizi ni pikipiki za mashindano. Maana yake unaenda nayo kule kwenye viwanja vya Lakilaki ukafanyie mashindano huko. Lakini pia hii sio hii exhaust hapa kuna inafanyiwaga, inawekwaga kuwe na nani moto mdogo ile sauti ndogo. Lakini amekata hapa na blender hapa kukaonekana kuna lishimo. Kwa hiyo hii ikifungwa utakuta sasa kwamba hata wewe mwandishi wa habari ukipita barabarani utaogopa kupita hii barabarani. Tunataka exhaust kama hii yenye mdomo kama huu, lakini wanachukua wanakata hapa. Wakishakata hapa wanaharibu tena huku ndani. Kwa hiyo haitakiwi ikatwe hapa, inatakiwa iwe exhaust kama hii, lakini iwe na utaratibu mzuri ili itoe mlio mdogo. Ndio inayotakiwa exhaust kama hizi. Kwenye hii sikukuu kuanzia juzi mpaka sasa hivi tumekamata pikipiki 150. Hii sikukuu tu juzi, jana na leo tumekamata pikipiki 150 zenye ama exhaust na zenye hivi vitaa. Lakini operation yetu ni endelevu. Kila siku tutakuwa tunapita kuhakikisha kwamba kwenye vituo vyetu kunakuwa na bodaboda ambao hawana huu. Tena bora waombe Mungu tunawakamata sisi kuwapa elimu. Wakikamatwa na polisi wanawekwa ndani, na tuwaombe yule anayeletwa hapa akiona kwamba taratibu za hapa hazimfai, tunamwambiaga aende polisi. Jana kuna vijana walikuja hapa 7, walikuwa wanafanya ujinga wao huko Uswahilini. Walivyokuja hapa walitaka waende polisi, na tuliwapeleka polisi tukawakabidhi jeshi la polisi. Cha moto wanakiona hicho. Kwa hiyo ni bora hapa mara 100 kuliko polisi. Hapa kuna unafuu kwa sababu tunatoa elimu.
Kwa majina naitwa Okelo Constantini, ni mwenyekiti wa bodaboda mkoa wa Arusha. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita leo ili kuweza kuja kuangalia kazi njema ambayo tunaifanya sisi kama ofisi ya bodaboda mkoa wa Arusha. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunawasimamia hao bodaboda, kuhakikisha kwamba wanakaa kwenye mstari. Lakini pia kwenye hichi kipindi ambacho tumeelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumeweza kufanya operation na bado tunaendelea na operation zetu za ukamataji wa waendesha bodaboda ambao Wanakiuka sheria taratibu. Tunachoamini si kwamba hii vifaa ni kweli vinaingizwa, lakini kila kifaa kinapoingia nchini kina matumizi yake. Hii vitaa mfano ukijaribu kuviangalia vinaingizwa nchini ndiyo, lakini haviingizwi kwamba vije vifungwe kwenye hizi pikipiki. Vina matumizi. Mfano kama mnaelewa, nadhani kule polini hivi vitaa ni vitaa vyenye mwanga mkali. Mfano kama zile pikipiki ambazo zinatumika kule polini, unapompiga wakati mwingine mnyama kule ni rahisi kuweza kupotea njia. Kwa hiyo sasa huku sisi tunaamini tuko kwenye jamii, kwa hiyo matumizi yake sio huku, na kuna vingine ambavyo vinatumika huko baharini kwenye masuala ya uvuvi huko, sehemu ambayo vinatakiwa kutumika sio huku, ni kule polini na kule baharini kule. Nakata sasa, ili ukiliwasha sasa linapiga kelele mbaya sana. Kwa hiyo unaona mfumo wanaotumia. Kwa hiyo na sisi tumeshatoa maelekezo, zingine unaziona jinsi zilivyo hizi, kwamba bodaboda awe na exhaust yake ambayo imekamilika, ambayo si ya kupiga kelele. Mataa mengine yenye mwanga mkali ni kama haya hapa. Haya mataa yakikumulika haya usiku haya unapotea njia. Nyingine hivi hapa. Kwa hiyo tumeshatoa maelekezo. Si kupotea njia, tunaamini kwamba hii pikipiki inapotengenezwa inatengenezwa tayari yule aliyetengeneza anajua kwamba huu mwanga unatosha kuweza kutumika au kumulika ndani ya jamii au wakati mwingine unapokuwa kwenye chombo cha moto. Kwa sasa hawa vijana tumeshawapa maelekezo kwamba hivi taa havitakiwi na hizi exhaust hazitakiwi. Kwa hiyo nadhani wao wafuate maelekezo ya viongozi wao, tunachozungumza ni nini.
Kwa jina naitwa Ramadhani Omari, ni kamanda msaidizi wa bodaboda mkoa wa Arusha. Katika operesheni hii sisi ndio tunafanya jukumu la kuwakamata vijana na kuwaleta katika ofisi yetu ya bodaboda ili kuweza kuwapa elimu inayostahili katika jukumu zima la uendeshaji wa bodaboda au pikipiki. Tunachofanya sisi kama makamanda au kama bodaboda wa mkoa wa Arusha, tunafanya kwa ajili ya kutofautisha kati ya mwendesha bodaboda na mwendesha pikipiki, kwa sababu tasnia yetu ishaingiliwa na watu ambao wengine sio watu sahihi katika jukumu hili, katika uendeshaji wa nini wa abiria. Lakini tunachofanya sisi tunatofautisha kati ya mwendesha bodaboda na mwendesha pikipiki ili kuwapa wananchi imani kwamba bodaboda walioko tayari ni wale ambao wako tayari, pikipiki yake iko ndani ya mfumo, pikipiki yake imesajiliwa kikatiba, lakini pikipiki yake iko moja kwa moja ndani ya nini? Ndani ya yani iko ndani moja kwa moja ndani ya nini? Ndani ya tasnia inatambulika.